MDOGO SAJENT hapa, D Square fundi. Nashukuru nimejua kiza salio, ngoja kwanza nitafute ela, kumbe shida sina salio, ngoja kwanza nitafute ela. E bwana, karibu kwenye kipindi chetu.
Yo, what's up everybody? What's poppin'? What's going on? Hii ni Mbughi TV mtazamaji, na hii kipindi hewani ni Coming Up Next. It's your boy Costa Keys underscore TZ, nyuma ya maelekezo kwa director Toby, na on the table as you see, nipo na Dogo Sajent as normal as usual. This is how we do from Monday to Friday. We're killing the show. In the house, I got some boys, I got my boys and I got some energies. As normal as you see, yani kama unavyoona hivi sisi ni mwendo wa kudisturb tu. Kipindi hewani ni Coming Up Next na tuna session tatu. Session ya kwanza ni exclusive interview ambayo tutapiga na Mdogo Sajent, lakini pia session ya pili ni the box na ya tatu ni random quiz ambayo nitafanya na manager. Inakuwaje mzee?
Shwari.
Kama kawa, mzuka, kinyamwezi kabisa.
Kama mzuka. Kinyamwezi.
Hongera kwanza kwa unachokifanya.
Thank you.
Okay, karibu sana pia hapa.
Shukrani sana.
Unajisikiaje kwanza kuwa hapa?
Najisikia vizuri.
Okay.
Najisikia furaha sana kwa
Umeshafanya mziki wa singeli mpaka sasa na kuna tracks ambazo pia nimekutana nazo. Una audio ngapi mpaka hivi sasa?
Audio nimeziachia 5.
5 eh?
Yeah.
Na video pia zipo ngapi?
Video zipo 3.
Zipo 3.
Video ni ziko 2.
Okay.
Yeah.
Au video zipo 2, audio zipo 5.
Yeah, audio 3. Tatu, tatu.
3 eh?
Yeah.
Okay, sawa. So total ni zinakuwa 5 eh?
Yeah.
Okay, tunakutana nazo kwenye all digital platforms, si ndio eh? Okay. Umefanya Kisa Salio remix na kuna some movements ambazo pia nilikuwa naona zina mafanikio ama zinafungua njia zako, na kuna exclusive, kuna interview ambayo pia ulifanya mazungumzo na Toto Badi ama Marioo from Bad Nation. Nikaona kuna namna kama alikupromise kufanya collab. Je, kuna asilimia ngapi za kufanikiwa kwa huo mchongo?
Asilimia sio kwamba ni 90 au 70, yani asilimia zipo chache sana.
Okay.
Kwa sababu mtu akikwambia na mambo yake unatakiwa umsikilize, usubirie mambo yake amalize. Ndo uwezo ukamsumbua mtu atakuona msumbufu.
Okay, ukiachana na ile simu mliozungumza siku ile kwenye kupeana ahadi na kupewa promises za kufanya ile kazi, mpaka sasa kuna mawasiliano kati yako na Marioo?
Ya, tunachatigi na meneja yake.
Okay.
Chatigi na meneja yake atuambia Marioo bado ana mizunguko mizunguko mingi. Yeah.
Lakini mpango na harakati za kufanya ile project bado zipo eh?
Project hizo bado zipo.
Okay.
Yeah.
Mafanikio ya Kisa Salio mpaka sasa ni wapi yamekufikisha, ama kuna hatua gani ambazo umezipata baada ya kupiga ile remix?
Hatua zipo kwa sababu ya ile Kisa Salio. Show nyingi tunapiga. Mambo kibao tunafanya sasa hivi ambapo tulipokuwa mwanzo tulikuwa hatuyapati.
Okay. Experience yako ya muziki wa singeli ni umefanya kwa muda gani, ama umeanza muziki wa singeli ukiwa na miaka mingapi hivi sasa, ama una muda gani ukiwa kwenye game ya music aina ya singeli?
Muziki wa singeli sina miaka mingi.
Okay.
Sina miaka mingi.
Lakini umeanza sanaa muda gani?
Sanaa nimeanza muda. Muda sana.
Mwaka gani kama unakumbuka?
Sikumbuki. Siwezi nikakumbuka sababu niko mdogo.
Ulikuwa mdogo?
Alafu niko napenda sana kuimba imba muziki.
Okay. Umeanza kuimba ukiwa na miaka mingapi sasa kama unakumbuka?
Kwenye 7 hivi.
7.
Yeah.
All right. Ulikuwa unaimba singeli hiyo hiyo ambayo unaifanya hivi sasa?
No, sifanyi singeli.
Ulikuwa unafanya muziki gani?
Bwana, nimeanza na Bongo Flava.
Okay.
Nikaja kufanya muziki ambao unaitwa Bakola.
Okay.
Nao ni singeli ila huo unaenda mcheka mcheka. Kama ushakusikia.
Inachangamsha sana.
Yeah.
Aha. Kwa hiyo singeli
Alafu kuna laza, alafu kuna kompa ndio umeingia sasa hivi.
Aha.
Kwa hiyo mimi nafanya sasa hivi laza.
Ladha.
Yeah.
Kwa hiyo singeli ina aina ngapi? Ipo kwenye mfumo wa aina ngapi ya music ya aina ya singeli?
Mwanzo ilikuwa miwili, sasa hivi ni mitatu.
Okay. Ni mitatu.
Yeah.
Kwenye mziki wako mpaka sasa tunaona kuna mafanikio, kuna some movements ambazo pia unazipata. Ni kipi haswa ambacho umejifunza mpaka sasa kuanzia kwenye career yako ya muziki ambapo umeanzia na mpaka hapa ulipo?
Kwenye muziki nimejifunza vingi. Nimejifunza vingi sana. Kwanza cha kwanza natakiwa uwe na moyo kwenye muziki.
Okay.
Usipokuwa na moyo utoboi.
Sawa sawa.
Inabidi moyo, uvumilivu uwe nao. Unakuta unaenda sehemu unaomba kuimba watu wanakukataa.
Okay.
Yaani unatakiwa uwe na uvumilivu sana, uvumilivu.
Wanakukataa ile kukunyima mic ama una perform afu watu hawaelewi?
Hamna, watu wanaweza yaani vyote hivyo vinatokea kwenye muziki, vyote hivyo huwezi ukachagua. Vyote hivyo vinatokea.
Kuna kitu gani hasa ambacho unakikumbuka kilisha kudisappoint sana, ni kikakudisappoint ukasema ah, kitu mbona kama miausho?
Iliniumaga kuna msanii naye ilikuwa ni kwenye yani mtaani, ilikuwa ni kwenye shughuli yao. Yes, ndo msanii akaanaimba, nikamfuata nikamwomba mic. Akanikazia akaniambia hujui kuimba mdogo wangu, utaimba nyimbo za watu bure.
Kwa hiyo yeye na wewe sasa hivi ukiangalia kuna ukaribu ambao upo ama kuna unaona kuna gepo?
Hamna gepo, hamna.
Hamna gepo.
Na
Na ni msanii pia mpaka sasa.
Yeah, yeah.
Yupo kwenye peki kubwa na kuzidi.
Hamna.
Yupo chini chini, yaani tuseme upo juu kidogo, upo chini.
Yeah.
Kwenye mziki wako kitu gani ambacho unakikumbuka hasa, yani unakikumbuka hasa? Yaani kitu ambacho kinajirudia sana kwenye akili yako.
Ambapo kuna kipindi nilichukuliwaga na mameneja ambao wanataka kunitapeli, yani wanataka kutumia mgongo wangu mimi. Yeah. Ilikuwa tukaenda kwenye show hela sipewi.
Okay.
Naenda kwenye show hela sipewi. Akaunti zangu walikuwa hawataki kunigea, wanataka wanidhulumu.
Okay.
Yeah. Kuliko zamani.
Kama msanii ni kitu gani ambacho huwezi ukafanya ili kulinda brand yako?
Ambacho siwezi nikafanya
Yeah, huwezi ukafanya kabisa, yani siwezi nikafanya hichi bwana kwa sababu mimi ni msanii.
kazi ngumu.
Kazi ngumu kama
Siwezi kufanya kibarua cha mtu anayeniajiri, siwezi nikafanya.
huwezi ukafanya zile kubeba tofali, saidi ya fundi, zile za kwamba nitaingia studio lakini baadaye nitaenda nikapige kajobu kangu fulani hivi nikachakaza kwa muda
Yeah. Hamna, siwezi. Hata yani kazi yoyote siwezi nikafanya. Kwa kuwa nishachagulia maisha yangu.
huwezi ukafanya. Wewe ni muziki tu peke yake, huwezi ukafanya.
Yeah.
Lakini kwenye maisha pia kuna namna, kuna kupanda na kushuka, kuna kudrop pia na kupanda pia, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii tunajua walikuwa kwenye peak, baadaye akaja akatoka kwenye peak, kwenye game wakawa hawapo tena, wakawa wanafanya hizo kazi. Hatuombei, lakini je, ikitokea labda imepatikana kibarua ambacho unaweza ukakifanya kwa muda, lakini then bado ukawa na fixed muda wako ule uliofanya kibarua kuingia studio na kinaingiza maokoto mengi, utakikataa?
Yeah, siwezi nikafanya.
Huwezi ukafanya vyovyote vile, wewe ni muziki tu bana. Sisi ni MBUGHI TV hapa, tupo na exclusive interview na MDOGO SAJENT. Tunao muziki kidogo, tukirudi tupo na The Box ambayo ni session ya pili, then tutaendelea na session nyingine zilizobaki. Yes, we are back again as normal as usual. In coming up next ni kuna MDOGO SAJENT, yo second session ambayo session ya pili kabisa kwenye The Box. Kipindi hewani ni the coming up next. Costa Keys on this one, nyuma ya maelekezo Poto BD. Sasa kwenye The Box kuna karatasi hapo ambazo tumeziandaa zina nyimbo, utachagua then tunaishi nazo, sawa. Kuna ngoma ambazo tumeziandaa hapo, tumeweka kwenye karatasi, utachukua moja baada ya nyingine afu then unapita nayo, sawa. Okay, let's go, your time, let's go. Hiki hapa unachukua afu unaimba ngoma ambayo unafanyaje, ambayo utaweza kuimba. Kivute, fungua fungua mwenyewe taratibu taratibu taratibu. Kuna maelekezo hapo ya kufuatwa.
Je, kimeandikwaje hicho kikaratasi kwanza?
Msizo usimchiti.
Msizo, ngoma inaitwa Usimchiti. Kwa hiyo unapita nayo, unaishi nayo Kinyamwezi. Okay, let's go.
Maisha yangu maseke, unajua kilungu changu mpepe, unaelewa basi iweke ilaze kwa kifua, basi iweke usinchiti baby, sinchiti baby, sinchiti baby, sinchiti, sinchiti baby, sinchiti baby, sinchiti baby, sinchiti. Nilete, unajua ungu changu mpepe, unaelewa.
Ndio, hiyo ni Usimchiti ya Msizo.
Yeah.
Then unakiweka pembeni, alafu unachagua tena kikaratasi kingine ambacho kimeandikwa kama hivyo, unaishi nacho kama inavyotakiwa. Easy, easy, as normal as usual. This is how we do from Monday to Friday. Yeah.
Muki Talent hayatabiriki.
Okay. Msanii ni Muki Talent, ngoma ni Hayatabiriki.
Siali apeti tutakufa wote mimi naye, cha ajabu eti ya kufa penzi kabla mimi naye, tena kwa tofauti akasema mikunguwe na penzi akaigawanya kwa kusema twendani mimi naye. Oh, naliacha bila huruma, bila kujali moyo na uchoma, ila bado nafsi inasonona. Nenda mwambie nampenda sana, kila nikijitahidi nimsahau yeye, nakumbuka mengi nilofanya naye, leo hii ananifanya nilie. Mbona ghafla ameniacha mwenyewe? Ona mapenzi hayatabiriki, ona mapenzi hayasomeki.
Je, Hayatabiriki ya Muki Talent, lakini bado kuna karatasi ambazo ziko humo ndani. Kwa hiyo unaendelea na utaratibu ule ule kama vile ambavyo tumeanza ili tumalize na list. I think ni kikaratasi cha mwisho.
Yeah.
Kisome then unaishi nacho.
Balaa MC, sawa.
Okay, sawa ya Balaa MC.
We jamani, elo sister, sikia basi, mamiro nisikilize basi, mbona hivyo, simama basi, ngoja kwanza jaribu kama utaki. Sikia basi, namba kwa simu, fanya hivyo kwani mimi sio binadamu, so vizuri nakuita unakataa. We hutaki kuona bwana superstar au kisami msela sajenti zikoro. We mi msela unapenda mabisho, sawa, si umeamua sawa, nitakuja kukuoa sawa, mama, si umeamua sawa, kwenu taleta barua.
Yo, good melody, good flow, good sound as you see, as long as you see, this is how we do, man. Yeah, nipo na mdogo Sajent na hii ni the Coming Up Next, kipindi hewani kabisa kutoka hapa Mbughi Online TV. Mtangazaji wako Costa Kiza Scott TZ, nyuma ya kamera ama maelekezo kwa Toby D. Sasa kuna hizi nyimbo namna umeimba ni kuna namna kama umeifeel sana, kuna namna kama kuna feeling fulani hivi ambazo zinatoka, yani kama kuna feeling ambazo naziona, yani unaona kama kuna namna hivi kama inanigusa na nigusa. Ushawahi kuumizwa kwenye mapenzi kwanza?
No.
Hapana. Nini ambacho una feel baada ya kuwa unapata sana nyimbo za hivi, kuna namna kama una sound fulani hivi kama kuna ka feeling unaziona?
Mimi naimba hivi kwa sababu Unaangalia na mwenyewe unachokinanu ulichokuwa nacho Mungu alichokujalia. Si umeona Jaiva? Jaiva kapewa mbezi, haimbi nyimbo za mapenzi.
Okay.
Mimi nimepewa sauti ya kulia, nini nisiimbe nyimbo za kulia? Lazima niimbe nyimbo za kulia.
Za kulia uongo.
Yeah.
Na kwenye DX ile ngoma yako mwambieni DX taarifa zimfikie. Kuna namna kama umemzodoa sana X, umemponda sana, umemponda sana X. Aka ka utaratibu kakuponda ma X ni kama kapo kapo sana. Ni kwa nini uliponda sana ama kuna namna imebezi kwenye true story?
No, ni idea tu.
Idea.
Idea.
Idea. Hujawahi kuwa na X?
Na sijakuwa na ex.
Kuna namna kama una sound fulani hivi, una flow, una melody, lakini pia upitaji wako kwenye mashairi ni kama una make sense. Haikupi shida ama usumbufu kwenye mitandao ya kijamii kusumbuliwa watu kutokuishi bila wewe?
Hizo zipo lakini mtu unakuwa unaachana nazo, unafanya kilichokuleta.
Eti.
Yeah.
Basi sawa bana, hii ilikuwa ni The Box session ya pili kabisa kutoka hapa MBUGHI TV, na tunapata mapumziko kidogo, then tukisharudi tuna random quiz ambayo itapita na manager D Square, na yuko hapa in the house. Costa Keys on this one, nyuma ya maelekezo tubidii, half mapumziko, then tutarudi baadaye. So we're back again as normal as usual in Mbugi Online TV. Costa Keys on this one, nyuma ya maelekezo kutoka D director, lakini pia nipo na manager D Square, fundi mtoto mjuzi, lakini pia ni mtu ambaye anadili na masuala ya sanaa na by the way ni DJ wa Mdogo Sergeant as we know, na leo tuko naye hapa mezani na tunapiga naye exclusive fulani hivi kwenye session 3 ya coming up next random quiz ambayo itabase zaidi kwenye kujua baadhi ya vitu ama baadhi ya mambo kutoka kwenye sanaa yake na mziki wake ambao anaufanya pia. Inakuwaje mzee wangu?
Kama kawaida, fresh wanyama.
Kama kawa Kinyamwezi, hongera sana unachokifanya na karibu sana pia hapa.
Shukrani.
Okay, sawa. Hii ni coming up next na session number 3 ni random quiz ambayo itadili zaidi na kufahamu baadhi ya vitu kutoka kwenye music yako, career, lakini pia kwenye aina yako ya sanaa na baadhi ya vitu unavyofanya kwenye muziki kama meneja.
Yeah, yeah, ndio.
Kwanza, unawezaje kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja kama DJ na meneja wa msanii pia?
Mi binafsi nadhani hamna ugumu kutokana, sio mi peke yangu ambaye nafanya hichi kitu, kuna wengi ambao wanafanya hapo nyuma na wapo hadi sasa hivi wanafanya.
Okay.
Yeah,
Tumeona pia kuna baadhi ya vitu ambavyo umefanya vimebasti sana vimeondoka. Na by the way wewe ni DJ, let's base on DJs side.
yeah.
Kwako wewe ni kitu gani ambacho umekiona zaidi mpaka ukaamua kuwa meneja pia?
Mi binafsi toka zamani nilikuwa nafuatiliaga mambo ya muziki.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nakaaga na wale mameneja, maproducer, yani watu tofauti tofauti ambao wanahusiana na mambo ya muziki. I mean ni mtu ambaye yani nipo chapu sana kuuliza ni maswali.
Okay.
Ya, kwa hiyo nilikuwa nachukua ujuzi hivi na vile, saa ikaja nikakuta dogo ana mtu ambaye wa kumsupport. Unajua kusupport kuna kusupport serious na kuna kusupport ili mradi.
Okay.
Ya, kwa hiyo mimi nikapata nafasi hiyo ya kumsupport kweli, nikatia nguvu, nikapush, dogo akasogea.
Kwenye crew yako ilikuwa na wasanii kama wawili hivi, akiwemo Mdogo Sergeant na Dogo Patents, ndio.
Yeah. Mm.
Lakini sasa hivi naona kuna baadhi ya vitu ambavyo anavifanya Mdogo Sergeant anafanya peke yake, hawako wawili tena kama vile ambavyo tulikuwa tumezoea kuwaona. Ni nini ambacho kinaendelea nyuma ya pazia, vitu ambavyo labda sisi hatujui?
Hamna kinachoendelea ila kwenye mziki siku zote kuna ile kupeana uhuru. Yeah. Kuna kama unaweza kuwa na sisi tutafanya wote pamoja. Kama unaona unaweza kujimaintain mwenyewe basi unaweza kufanya kazi mwenyewe. Kwa hiyo yeye akaona kuwa mimi naweza kufanya kazi kivyangu, tukamruhusu.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Taarifa za Pateni kwa watu ambao hawafahamu yuko wapi kwa sasa na anafanya nini. Nilitaka kidogo tujue kwamba Pateni kwa sasa hamko naye pia, lakini alikuwa ni mtu ambaye mlikuwa naye kwenye crew ama kwenye gang ya Tabasamu Brand pia of course, mlikuwa mnapigana masuala ya music, na kwa sasa hayupo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni yuko wapi na anafanya nini?
Kwa sasa kuna bro wangu mmoja ambaye ni manager.
Okay.
Niliwasiliana naye akaniambia kuwa kwa sasa yeye ndo ananisimamia. Nikamwambia sawa, ni jambo zuri kwa sababu mimi mwenyewe binafsi sipendi yule ashuke, nataka awe juu zaidi.
Okay. Okay.
Yeah.
Makubaliano ya yeye kama msanii ambaye alikuwa chini yako Ameondoka, kuna namna ambavyo mmefanya bargaining, the way ambavyo ameondoka, kuna namna mmefanya kama tunavyofanya usajili wa kuuza wachezaji.
Yeah.
Ametoka kwa makubaliano yapi kwenye crew yako ama kwenye game yako kama manager?
Mi binafsi yule, yani yeye na Sergeant sio wasanii tu ambao wako pale kwenye game. Wasanii wako wengi. Kwa hiyo Sergeant kupata nafasi kujulikana na yeye ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo kwa yeye pale walipofikia wote niliweka chini. Kaambia hapa mlipofikia ni kitu kikubwa.
Okay.
Kwa hiyo kama utaona kuna sehemu kubwa zaidi wewe unaweza ukafika ili maendeleo yako yawe makubwa zaidi, ni sawa, unaruhusiwa kutoka kwenda kutafuta maisha yako mengine. Ya, niliongea nao nikashauri, yeye akaona nafasi yake hii ndio hiyo alochukua mpaka sasa hivi ambapo amefikia yeye.
Ulifanya kazi na Sergeant, lakini pia unafanya kazi na ulifanya kazi na Paten by the way, lakini pia unafanya kazi na Sergeant.
Yeah.
Unafanya kazi kwa makubaliano yapi kama manager na msanii?
Kwa Sergeant mimi ni msanii wangu ambaye naishi naye, umeona, namsimamia kwenye vitu vyake vyote.
Kwa upande wa kazi sasa, kuna contract mna sign ama kuna makubaliano ambayo mnafanya kama washikaji kwamba tunafanya tu kazi tutakapoishia ndo hapo, ama itakapokuwa huko mbele ya safari ndo hivyo?
Makubaliano yapo, kusaini mikataba ipo.
Okay.
Sababu huwezi ukafanya kazi, hauwezi ukafanya kitu pasipokuwa na, yani niseme kuwa kazi siku zote kuna malengo. Kwa hiyo tunapopambania hichi kitu itafika mwisho kutakuwa kuna tamati. Sawa.
Okay.
Dogo naweza nikampambania akafika mbali zaidi. Kuna wakubwa zaidi watataka kumchukua wamfikishe mbali zaidi, mimi siwezi nikapinga. Kwa pale kwenye kumwachia aende mbali zaidi, mimi mwenyewe inabidi nipate manufaa yangu ambayo nimeyapambania mimi mwenyewe kama.
Okay. Sawa. Kama meneja ukiingia makubaliano na msanii, yani kwa haraka haraka contract zako ambazo unaziweka ziko kwenye maximum, una range kwenye namna gani?
Yeah.
Yani unaweka kwenye makubaliano yapi? Kwa miaka, kwa miezi ama kwa kiwango cha fedha? Yani mkataba unakuwa ni wa kudumu kwa muda gani?
Mkataba sasa tuseme sio, tuseme ni wa miaka yeah, lakini sijambana sana kwenye mambo ya hela kwa sababu bado namtafuta akae juu zaidi.
Ni wa miaka.
Yaani kuna stage inabidi afike ambayo hata mimi nikimpigisha mkataba wenyewe naona hapa kweli nina haki.
Okay. Kwa hivyo Paten ameondoka mapema sana kwenye crew yako, ameondoka mapema sana kwenye game. Ameondoka kwa kuvunja mkataba ama ameondoka kwa kumruhusu wewe kwamba nenda akajitafute?
Mimi mwenyewe binafsi nimemruhusu.
Unamruhusu.
Yeah.
Kwa hiyo ameondoka free kabisa, bure, kiroho safi.
Yeah. Yeah.
Mpaka sasa kuna project nyingi sana ambazo umefanya na Mdogo Sergeant kama manager, lakini pia umefanya naye kazi kama DJs.
Ndiyo.
Kuna namna gani ambayo unaona umeneja unakulipa sasa kwa msanii wako?
Kwa sasa kwa msanii tuseme kuwa unalipa, umeneja unalipa, na pia mimi ukiachana na umeneja mimi ni DJ afu ni producer.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu vyangu vingine mambo ya muziki nini nakuwa navifanya. Umeona, nafanya kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo siwezi mtu akitaka kubooking na mimi kufanya kazi na mimi, kwa hiyo sito booking kama kipindi kile cha nyuma. Kwa hiyo nitakuwa juu zaidi kidogo.
Unaondoka kama manager, unaondoka kama producer, unaondoka kama DJ.
Yeah.
Nadhani baadhi ya kazi umefanya naye kama producer, right?
Yeah.
Okay, kuna vitu gani sasa ambavyo unaona ni vinaleta some changes, vinaleta some changes ambazo unaona kuna mabadiliko fulani hivi yanaonekana kwako wewe kama manager na kwako wewe kama producer wa msanii na kwako wewe kama DJ wa msanii? Ni kipi ambacho unaona labda sasa kimekuwa improved ama kimebadilika kutoka kwenye enzi ambayo ulikuwa wewe kama wewe DJ peke yake na mpaka kuja kuwa manager wa msanii?
Mi kikubwa kwa mimi mwenyewe binafsi nadhani hamna kikubwa kilichobadilika, kwa sababu hata mimi mara ya kwanza nimemchukua tu nimwambia dogo, inabidi urekodi studio kubwa, inabidi ufanye vitu vikubwa.
Okay.
Yaani kuna vile vitu ambavyo vikubwa ambavyo sasa hivi anavifanya, nilishamwambiaga inabidi ndio huo unavifanya.
Okay.
Yeah.
Kisa Salio ni remix ambayo imekuwa ni project imeleta some changes sana, mabadiliko Lakini pia imepushi sana muziki na career ya Mdogo Sajent.
Ndio.
Mpaka sasa Kisa Salio, mafanikio yapi ambayo yamepatikana kupitia hiyo project kwa msanii wako?
Mafanikio ni makubwa sana. Ya, kwa sababu mimi ndo nakuwa nafuatiliaga akaunti zake na kila kitu chake.
Okay.
Kwa hiyo naona yani dogo kafika mbali sana, yani mikoa mingi sana anajulikana.
Okay.
Yaani kwa sasa tuseme Mdogo Sajent hata uende sehemu ukimuulizia anajulikana.
Okay.
Yaani hata nikipita naye mtu anajua, yani mpaka nikakatisha ile swala kutembea na bodaboda, yani bora atembee na gari au bajaji.
Gari au bajaji.
Yeah.
Kwa hiyo bodaboda haupandi kabisa.
Bodaboda sipandi.
Na daladala huwa mpandi pia.
Daladala mimi binafsi muda sana sipandagi hicho kitu.
Haupandagi.
Yeah.
Wewe ni bodaboda tu. Na mwendo wa kupanda gari.
Yeah.
Kati ya Mshizo na Misso Misondo, kwa kuona unaondokana nani?
Ah, Mushizo.
Unatoa credit nyingi kwa Mshizo.
Yeah.
Kitu gani ambacho anaofa cha kipekee sana ukilinganisha na Misso Misondo?
Of course Mushizo ni tuseme sio DJ tu, ni producer.
Producer, yeah, right.
Yeah, ukiachana na producer tuseme ni promoter.
Okay.
Yaani ana uwezo wa kumtafuta msanii mkubwa wa Bongo Flava, akamtafuta na msanii wa Singeli, akamfanyisha collab. Sawa.
Ni DJ Mshizo na si Misso Misondo.
Yeah, kwa tuseme kwa Misondo ni yeye ni DJ.
Okay.
Tukija kwa Mushizo ni DJ, alafu ni producer. Alafu pia ni mtu ambaye anaweza akampigia msanii.
Okay.
Yeah, kwa hiyo anaweza kuplay part kila sehemu. Umeona? Kwa Mushizo anaweza akifeli kwenye beat zake atafuta msanii. Mushizo ni mtu ambaye ana uwezo wa kumtafuta msanii wowote kufanya naye kazi. Umeona? Yeah, na Mushizo ni DJ au ni producer ambaye ana uwezo wa kuwafanyisha watu collab.
Okay.
Tuseme kwa ulazima. Umeona? Yeah.
Anakutanisha watu.
Anakutanisha. Yaani sio kuwakutanisha.
Yeah.
Ni kitu hichi kizuri tupite nacho kinaua.
Okay.
Kwa sababu yeye namba yake ishakuwa juu.
Okay.
Hawezi kupingwa na mtu wote. Yeah.
Kwa hiyo ni wasi mmoja na sio kwamba oya brother naomba tuue.
Hamna, sio hivyo.
Si ndio? Kama manager mpaka sasa kuna project ambazo labda zipo mbioni kutoka ama kuna project ambazo tayari msha release?
Yeah, project zipo mbioni.
Yeah.
Tuseme kwa mbioni zipo. Kuna project kama 3 4 hivi zipo.
Yeah. Kama 3 4.
Yeah.
Okay. Na kwa watu sasa ambao wamekutazama wanakupataje kwenye mitandao yako ya kijamii na wanapataje pia kazi zenu?
Yeah, bwana mimi natumia D Square Instagram, TikTok D Square, YouTube D Square, yani of course kote natumia D Square, Facebook D Square Tanzania.
Okay. Okay.
Ya, kwa msanii wangu anatumia Mdogo Sajent, Instagram anatumia Mdogo Sajent TZ, TikTok Mdogo Sajent, Facebook Mdogo Sajent, all digital platform Mdogo Sajent.
Okay, umetisha sana mzee wangu.
Pamoja.
Eh bana, hii ni MBUGHI Online TV na hii ilikuwa Coming Up Next, kipindi ambacho ni kipindi pendwa sana na kipindi bomba sana ambacho ni cha entertainment, lakini pia kuna session ambazo tumeziua hapa mezani zilikuwa makini sana, zimekaa kinyamwezi sana. Session ya the exclusive, lakini kuna the box na the random quiz ambao tunapiga pia na manager. Yo, on the table hapa nilikuwa Costa Kid underscore TZ na nyuma maelekezo yuko producer Toby. Mitandao yangu ya kijamii unanipata kwenye Instagram kama Costa Keys underscore TZ, lakini pia FB nipo Costa Keys, nipo X ama Twitter Costa Keys, nisome pia YouTube. Na tupate na tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kama MBUGHI Online TV YouTube, lakini pia tupo MBUGHI TV Instagram. Hala and see you next time. This is how we do from Monday to Sunday. Hala.